Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuanze kusoma neno la Mungu siku hii ya leo, ingekuwa vyema kama tungeomba. Tunakushukuru mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwema. Tazama Jehova, wakati huu na majira haya tunalitukuza jina lako tukisema hakika mfalme wa amani hakuna aliye kama wewe. Umekuwa mwema kwetu, umetulinda Yesu, pokea sifa na shukrani. Tazama wakati huu na majira haya Baba, ninaenda kusoma neno lako. Acha Roho wako akawe mwalimu kwetu, mfalme wa ajabu. Tufundishe yaliyo yako, mfalme wa amani. Ya kwetu tumeyasambaratisha, yako ya neno mahali hapa, katika jina lako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu karibu nasi, tufungulie masikio yetu na macho yetu na akili zetu na fahamu zetu tupate kukuelewa. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. So leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 33:1. Inasema, ole wako ewe mwangamizi, unayeangamiza bila wewe kuangamizwa. Ole wako wewe mtenda hila, ambaye hakuna aliyekutendea hila. Utakapokwisha kuangamiza wewe utaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Inasema utakapomaliza kuwatendea watu hila, wewe utatendewa hila. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hichi inaongea kuhusu maafa kwa ule mtu anayependa kuangamiza, ama mtu anayependa kutesa, kuangamiza. Yes. Jaribu kueleza hapa kwamba ole wako ewe mwangamizi, maana pia we utaangamizwa. Hii kitu imekuwa ikifanyika sana katika maisha yetu ya sahi, haswa kwa wateule. Unapata kwamba mteule anainukiwa, unapata kwamba hakuna jinsi mtu anaweza akaendelea kwa sababu unaangalia mteule anainukia mteule mwenzake. Inasemekana ole wako wewe unaangamiza, manake pia utaangamiza. Ole wako wewe ambaye unatesa mteule, manake pia wewe itafika siku utateswa. Inasema kwamba ole wako wewe unaye ambaye hakuna aliyekutendea hila lakini unatenda hila. Kuna watu ambao wako tu hapo kukutesa tu, kukuangamiza tu, kutaka kukuona uko chini tu. Neno moja ni kwamba ole wako, ole wake yeye anayekuangamiza, maanake pia ataangamizwa. Hii kitu imefanyika sana katika maisha yetu ya leo. Unaona hata mengi yamefanyika hata kwa watumishi. Unapata mtumishi anainukia mtumishi mwingine, unapata nabii anainukia nabii mwingine, unapata waimbaji wanainukia waimbaji mwingine. Unasema ole wenu nyinyi mnayopenda kuangamiza, mnaopenda kuangamiza vipawa vya watu, mnayependa kuangamiza watu, ole wenu, ole wenu. Maanake siku inaja pia nanyi mtaangamizwa. Unapata kwamba mtu anajaribu kuinuka kihuduma. Akijaribu kuinuka kihuduma, mtu anamuinukia. Oh, anataka kuonekana. Oh, yule anatafuta masubscribers. Oh, yule akafanya ili kumaliza ile huduma ndogo ambayo Mungu anaiteua. Ole wako wewe. Unapata kwamba katika makanisa kuna mhubiri mchanga anajaribu kuinuka, ako na wito wa kuhubiri, lakini mapasta wakubwa katika ile kanisa yake, katika hiyo kanisa yenye yeye yuko, unapata wanamkandamiza chini, kumuonyesha kwamba yeye haezi hubiri, bila kujua kwamba katika ufalme wa mbingu hakuna aliye mdogo wala aliye mkubwa. Ole wako wewe unayefanya kitu kama hicho, mbingu hautaiona kamwe. Mbinguni hakuna pasta, mbinguni hakuna nabii, mbinguni hakuna kwamba wale walikuwa mareverend. Mbinguni hakuna evangelist. Hakuna kusema huyu alikuwa evangelist. Kule mbinguni hakuna kusema huyu alikuwa akitoa watu pepo. Siku ya mwisho kila mmoja atakuwa sawa. Uwe wewe ulikuwa pastor ama ulikuwa unaosha choo, nyote ni sawa. Uwe wewe ulikuwa unatoa unabii ama ule anafagia kanisa, sote ni sawa katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tuache kukandamiza hao wanaoitwa wadogo katika huduma. Tuache kukandamiza hao ambao Mungu anajaribu kuwatumia ambao ni wachanga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna kuonya na kuna kuambia mtu kwamba unachokitenda ni dhambi. It's good. But mbaya ni ile kumkandamiza.
Kumwona kwamba hafai. Maandiko yametuambia ole wako, maana ipo siku pia utakandamizwa tu. Ipo siku pia wewe utatengwa tu. Ipo siku pia wewe utaangamizwa tu. Ni mengi yameendelea sana. Ni mengi yameenda hivi na kule, pale na pale. Unasikia watumishi wamewekwa magerezani, sababu haijulikani. Wengine wanasingiziwa kuwekwa kule magerezani. Ole wako, ole wako. Unapata wengine wako tu huko, wamepelekwa jela bila sababu. Mtu yuko jela amefungwa bila sababu, amesingiziwa kwamba amebaka. Wengine wamesingiziwa kwamba wameua. Wengine wamesingiziwa kwamba hao ni wahalifu, wakati wanajua fika kweli kwamba huyu mtu hana hatia. Hii inaenda sana kwa mahakimu wetu wa nchi ya Kenya. Muna hukumu watu ambao hawana hatia. Ole wenu, ole wenu, maana pia nyinyi nanyi mtahukumiwa. This is not a threat. This is the word of God. Isaiah 33:1, it says, ole wako ewe mwangamizaji, unayeangamiza bila kuangamizwa. Ole wako ewe mtenda hila, ambaye hakuna aliyekutenda hila. Utakapokwisha kuangamiza pia wewe utaangamizwa. This is what the Bible says. People, children and daughters and sons of God, we have to change our ways. We have to change our attitudes. Sio kila kitu ni cha kukimbilia kuhukumu. Unasikia yule kafanya kitu, wewe na unaenda kusema kwamba yes kafanya. Una uhakika gani wewe? Ole wake anayehukumu, maana hata yeye atahukumiwa. Haleluya. Inauma sana kuona mteule anainukia mteule mwenzake. Inauma sana kuona mwimbaji anainukia mwimbaji mwenzake. Inauma sana na inauma sana watumishi kusema mtumishi fulani ni devil worship. I have a questions for you preachers. Kama mtumishi fulani unamshuku ni devil worshipper, je, inawapasa nyinyi kwenda kupiga mdomo kutangaza ule mtu ni devil worshipper?